I say, tamaa pumbavu. Tamaa hii haina cha ulikuwa unaumwa, haina cha unaumwa ugonjwa gani, lakini yenyewe inawaka vile vile yani. Tamaa pumbavu sana, tamaa. Na mimi nakumbuka siku moja hivi, hapo ndo nimetingwa naumwa tezi dume, ngoma inavimba kila siku, lakini tamaa iko pale pale. Akipita mdada, basi nipo namsindikiza mpaka mwishoni, akipotelea ndo nageuka. Tamaa pumbavu, haina cha unaumwa yani. Na nakumbuka nilikuwa naumwa tezi dume, lakini tamaa imenyanyuka, imenyanyuka. Moyoni naumia kwamba hivi nitaacha lini, nitaacha lini, nitaacha lini kuzini na mabinti, nitaacha lini? Lakini nilikuwa sina uwezo wa kuiacha hiyo tamaa, kwa sababu tamaa ilinikalia. Tofauti na sasa hivi tamaa mimi ndo naiongoza kwamba hapana, we mwanzoni ulikuwa ukija na kuhudumia, lakini uliishia tu kunikondesha pembeni humu, niko nawaza mabinti, nawaza mabinti we, wakiniacha nalia. Hapo bado tezi dume linavimba hivyo hivyo, tamaa imesimama hivyo hivyo, haikunionea hata huruma, haikunionea hata huruma. Lakini leo hii ninapokumbuka mambo mengi niliyoyafanya kule nyuma, huku tezi dume imenivimba, nasema tamaa pumbavu sana. Hey, tamaa. Yaani tamaa ni ugonjwa wa taifa sana. Unaumwa lakini bado tu unawaza vibinti vingine unazini navyo. Unajua kuna lugha nyingine hata nikiziongea huwaga naziwaza na kuziongea moyoni, afu huwaga nasema kweli tamaa pumbavu. Hivi nilikuwa nazini na binti alafu tezi dume imevimba, sijui mabinti walikuwa wanaona, sijui walikuwa hawaoni. Tamaa pumbavu sana, tamaa pumbavu sana. Lakini leo hii ninamshukuru Mungu sana kwa sababu tamaa sasa hivi ndo nimeishika sasa. Tamaa nimeishika. Ikija ikiniambia wewe cheki ile binti, cheki yule, namwambia haya sasa, nikicheki sasa pale nafaidika nini sasa? Kwa sababu faida ya ibada iko juu. Faida ya ibada iko juu kuliko wewe tamaa unayeniambia cheki yule, cheki yule, cheki yule, cheki yule. Ni kweli kuna muda kwa sababu macho hayana pazia. Unaweza ukawa wewe unaangalia mbele kwa sababu macho sio haya. Hizi hapa ni glory tu ambazo hata mbwa anazo, hata nyau anazo, kila mtu anazo. Nazungumzia ni tamaa ni ufahamu, macho ni ufahamu. Macho ni ufahamu. Ufahamu ukiniambia kwamba muone yule, muone yule, unamkumbuka yule ulifanyaga hivi ukampata. Hata yule pia ukifanya hivi tena yule ndio kuna urahisi kweli yule. Ona vile anavyojileta. Huwaga tu nawaambia kwamba kwa sababu mimi shetani sio adui yangu, hapana. Mimi shetani ni rafiki yangu sana, kwa sababu huwaga napiga naye story mara nyingi sana. Anavyoniambia muone yule, na mimi namwambia haya sasa ndio nimeona sasa pale nafaidika nini sasa. Ni kweli yani hata kama nikifumba macho hivi namuona jinsi alivyo. Haya sasa nikimwendea pale huaga, nikimwendea kwa sasa hivi na wokovu huu na faida hizi, haya sasa pale nitapata faida gani sasa pale? Basi unakuta tunapiga story mimi na shetani, mimi yani kwa mimi kama mimi huaga tunapiga story na shetani, kwa sababu shetani ni rafiki yangu sana, pia ni mtumishi wa Mungu. Bila yeye mimi hata huo wokovu nisingeupata. Na ndio maana nasema mimi shetani kwa sasa hivi ni rafiki yangu sana, kwa sababu huaga tunapiga story na tunabishana mengi na tunajengana, na yeye anavyonielekeza mahali fulani, nenda pale katende kile pale kibaya, na mimi naomba hapana, mbadala wa kile kibaya na mimi naenda kutenda kile pale ni chema kabisa ambacho kitakachonipa faida sasa hivi na kesho. Kwani Shetani ni nini? Shetani ni wewe kuto kukosa, yani shetani ni wewe kujisikia vibaya. Sasa anapokuelekeza kwamba nenda kazini na binti yule pale, na wewe sasa pale unasema ni kweli nikienda pale kuzini kwa, yani kwa kweli, kwa sababu kuzini kama kuzini ni kutamu kabla haujazini, ila ukishazini shughuli yake ya moyoni, kwa sababu asili ya mwanadamu ni Mungu kabisa. Asili ya mwanadamu ni Mungu, ni Mungu kabisa. Ukitaka tu kuamini hivyo, kwa nini watu kwa waimbaji wa Injili sijui makanisani wapi huko lazima wavae vimini? Kwa nini? Kwa nini msibani lazima watande vitenge vizuri, wajistiri? Wanajua kabisa kwamba hapana, kwa kweli kwa huku tupo tunachochora, lakini mwisho wa siku tutaenda huku na huku. Na mtu anavyomwona mwingine kapata na baya, hususani labda amekufa katika mazingira tatanishi, au aidha amekufa tu katika mazingira ya aina yoyote pale, yule mtu ambaye hajafa, yani pale kuna uungu ambao huwaga unamrudia kwamba kwa kweli Mungu yupo, Mungu yupo sana. Kama huyu hapa ameondoka katika mazingira haya, kwa kweli yani pale kuna uoga fulani ambao lazima yule mtu ambaye hajafa anakuwa nao na kuanza kukumbuka kwamba hapana, Mungu alisemaga tuwe tunafanya 1 2 3. Na ndio maana kipande kikubwa katika yani kwenye hatari yoyote pale, aidha kwenye msibani au labda kwenye ajali mbaya imetokea, akitokea mtu pale akianza kuhubiri pale, utaona watu wengi lazima wataokoka tu. Kwa sababu kwa nini? Yani pale kuna mioyo ambayo ndo, yani kwenye, yani pale kuna mioyo ambayo ndo uasilia ambao ndo Mungu aliumba nao mwanadamu, kwamba hapana, wewe mwanadamu huko duniani, huko duniani huko wewe unapita tu. Kwa hiyo kama unapita tu, nielekee tu mimi, ili hata kama ukipita basi uje huko ambako hautapita. Ninamshukuru Mungu sana. Sasa turudi kwenye title yetu kwamba tamaa pumbavu. Pamoja na kuumwa tezi dume, lakini tamaa ilikuwa hivi, alikuionea huruma, pamoja na kukonda sana, lakini tamaa ilikuwa imenyanyuka hivi. Lakini leo hii ninamshukuru Mungu sana kwa sababu tamaa sasa hivi kwa kweli nimeishika, kwa kweli nimeishika sana. Yaani uongo dhambi, nimeishika sana. Na hata hivi ninavyoongea hivi, yani si kana kwamba mwili waga haushtuki, hapana, waga haushtuki. Na kama Mungu nilimkosa ndani ya miaka mingi, na mimi naamini tu siwezi kubadilika siku moja au siku mbili au mwaka mmoja au miaka miwili. Nitabadilika tu, yani kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na ibada hizi zinavyozidi kwenda, zinavyozidi kutubadilisha tena na tena, mimi naamini kwamba tamaa itaisha tu, itaisha tu. Mbona yeye sifa ya Yesu anasema kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu sana, yani hata kama mapambano huaga yanamjia, yani huenda hata kwa wiki napo ni sekunde tu. Mimi naamini kwamba hata mimi pia huko nitafika tu, kwa sababu ndio njia. Ukiangalia mfano njia aliyochagua sifa ya Yesu, yani ukisoma kitabu cha Mwanzo, yani ndo Mungu alivyomuumba mtu, ndo Mungu alivyomuumba mtu kwamba aweje. Sasa ukiangalia mimi kweli mimi njia ya sifa ya Yesu huwaga naangalia, alafu huwaga tunasema Mungu msaidie, mtie nguvu, kwa sababu kulingana na kizazi hiki, kwa kweli sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi mtu kusema hadharani kwamba mimi sitaolewa, mimi nimeshaolewa na Yesu. Sio rahisi mtu kusema hiyo, sio rahisi. Hata kama kwa kweli labda imekufana kama mimi, hata kama kuna yani huwaga inapita labda siku 4 siku 5 mwili haujawahi kushtuka kabisa. Huwaga nashtuka au ndo nataka kuwa kama sifa ya Yesu ni, lakini huwaga anasema hapana, hebu nisikurupuke kwa sababu sio rahisi, sio rahisi. Utaona siku 4 siku 5 mwili haujashtuka kabisa kabisa kabisa, alafu unakuja kushtuka katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hata uelewi kama umeshtuka. Unasema hapana, kwa kweli ngoja tu nizidi kuongeza hizi ibada pamoja na hizi elimu za wazazi, Ipo siku tu itatimia, wenda hata itapita siku 4, mara utaona siku 7, mwezi, wiki kadhaa, miezi kadhaa. Unasema kweli Mungu kama kweli, kwa sababu mimi hapa ninachojipa moyo kwamba mimi kukaa siku 3 siku 4 siku nzima masaa ya kutosha, yaani pasipo kumwaza binti, mimi kwangu yani huo ni mtaji tosha sana, ni mtaji tosha sana. Yaani hiki ndio kinachoniaminisha kwamba pana kama sifa Yesu kafika pale, basi hata mimi nitafika kwa muda nisiodhani, ila nisiweke limit kwamba hapana, mimi Mungu kama sifa Yesu yeye anasema hivi yuko vizuri, basi na mimi hapa, na mimi Mungu nifanye leo leo. Leo leo hapana, leo leo hapana. Ila tu mimi naamini kama mbele yangu kuna wapo walioweza, basi hata mimi nitaweza tu. Hata kama nikija kuandika fomu, hata kama nikija kuandika fomu, basi maisha nitakayo yaishi, basi yawe tu ni maisha ambayo hayataonesha kwamba eti huyu mtu kaandika fomu, hapana. Huyu mtu kaandika fomu, hapana. Yaani ni kana kwamba ni kama Paulo anavyosema kwamba hivi kama umeoa basi uishi kama haujaoa. Na ni kweli haya maisha tunayaona kwa wazazi wetu kwamba kwa sababu mimi kama mimi mpaka natoka Dar es Salaam na kuja hapa Mbeya, yani nilikuwa simjui kwamba Mbarikiwa ana mke, nilikuwa sijui kabisa, nilikuwa sijui kabisa. Ndio nilikuja kujua baada ya kufika hapa Mbeya kwamba kumbe ana mke, kumbe ana mtoto. Basi mimi huwaga najitia moyo kwamba hapana, ni kweli ni mbali, ni mbali, ila alimadam huyu mtu ndo anatufundisha namna alivyoweza weza mpaka yeye akafika hapo. Basi na mimi naamini kwamba nitaweza hata kama nitachelewa. Sawa, mapambano yapo, ngumi zitapigwa mpaka hapa nilipofika. Mwendo nimeupiga. Mwendo nimeupiga sana, mwendo nimeupiga sana. Kwani haikuwa rahisi mimi eti kukaa wiki nzima bila kuzini mimi, bila kuzini mimi. Nilikuwa naona yani sijui ni kijana ambaye sijui yukoje yani. Lakini leo hii hapa nilipo kikosi kazi hapa nina miaka 3 sasa hivi. Sijawahi kuzini, sijawahi kuzini. Si kana kwamba ngumi hazipigwi, zinapigwa, tamaa ikija zinapigwa kabisa kulingana na elimu tunayofundishwa hapa kanisani. Zinapigwa kabisa kwamba hapana, tamaa ikija kuna njia nyingi sana, njia nyingi sana ambazo unaweza ukaishinda. Ni kweli mimi sipo rohoni, sipo rohoni. Mimi hapa ikijaga mimi nafanya kitu mazoezi kama hivi, nakuja hapa kufanya hapa usafi. Basi ni njia moja wapo ambayo inayoonyesha kwamba hapana, mimi Mungu kuna kitu ninachokitafuta kwamba kuna kitu ninachokitafuta kwamba hapana Mungu, mimi mbona nakwama sana kwenye tamaa, mimi nafeli huko. Basi huenda napotafuta viti, ninapopanga viti, ninapodeki hapo, huenda Mungu utanishika. Hapana, isiwe bure, kwa sababu mimi nimetoka Dar es Salaam na nimekuja huku Mbeya, nimefuata Mungu, sijaja kuandika fomu. Nimefuata Mungu. Basi mimi naamini kwamba kama nimefuata Mungu na Mungu yeye kasema hivi tumtafute yeye kwanza na mengine yote haya tutazidishiwa. Hapana. Hata kama nikija kuandika fomu basi nisiandike fomu ikiwa imenitawala. Hapana. Niandike fomu nikiwa tu nimeishika kwamba hapana, wewe fomu na kuandika, ila usinitawale. Usinitawale hata kidogo, usinitawale kwa sababu uliwahi kunitawala, ukaniumiza sana, ukaniumiza sana. Ulinitawala nikawa nashindwa hata kula ugali eti kisa kabinti fulani. Ulinitawala yani kazini nikawa nafanya madudu kazini. Ulinitawala yani mwili wangu ukaudhoofisha sana. Ulinitawala yani hata macho yalikuwa yametumbukia sana. Pamoja na kuwa mwimbaji wa Injili, nasema kuishi na tamaa ukiwa umeishika, unapoelekea kupotea kabisa kwa tamaa, inawezekana. Amen.